Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni baba wa mataifa. Tumwite Roho Mtakatifu katika taifa letu la Tanzania. Tumuombe Roho Mtakatifu aweze kuwepo kutuongoza, kuongoza maisha yetu, lakini pia tumuite Roho Mtakatifu aweze kutushauri. Roho Mtakatifu akisimama katika maisha yako, inamaanisha wewe utakuwa una nguvu. Roho Mtakatifu akisimama katika maisha yako wewe Mkristo, ushauri wako utakuwa na nguvu. Roho Mtakatifu akisimama ndani yako utaweza kuwafariji wengine. Roho Mtakatifu akiingia ndani mwako atakupatia nguvu na maamuzi sahihi katika kumfuata Yesu Kristo. Ndugu zangu, lakini pia unaweza pia ukasoma katika andiko takatifu ukaendelea. Unaweza ukaendelea katika maandiko matakatifu Isaya 42 mstari wa kwanza hadi 25. Utazidi kuona, utasoma hiyo scripture, utaona jinsi Mungu anavyo kukupa nguvu katika maandiko matakatifu juu ya Roho Mtakatifu. Lakini pia ndugu yangu, nataka pia tu niweze nisali na wewe kidogo kabla sijaweza kufunga. Nafikiri leo nilikuwa nafundisha kuhusu Roho Mtakatifu, lakini pia unaweza ukarejea maandiko matakatifu Isaya 61 mstari wa kwanza hadi wa tano. Roho Mtakatifu na wewe akazidi kukwambia kitu fulani katika maisha yako, pengine na wewe unaweza ukaona kwa undani zaidi Roho Mtakatifu anakuambia nini, nguvu ya Mungu inasema nini katika moyo wako.